Nzuri ikifika nilisema nitakuwa nawaonyesha. Sasa kama kuna mtu anataka kuanza maybe biashara yake na ujue hata utaanza gani. Kama kuna watu wengi sana wamenipigia simu wakiniambia na biashara ya butchery inakuanga aje. Sasa leo nimewaleta kwa mtu mwenye anafanya butchery na yake anauza. Anauza butchery yake. Sasa atatuelezea ni kwa nini anaiuza. Ni butchery smart sana, iko na records, iko na kila kitu. Utaona inaletanga pesa ngapi pande na ndio uweze kuelewa zaidi. Very smart, iko hapa Kware. Unaingia na Donholm, ni hapa tu, iko opposite Icon Supermarket. Kuko very safe, kuko smart place yenye iko na watu wengi. Acha tu nimkaribishe ndio aweze kuwaelezea zaidi. Karibu sana.
Yes. Yes, naitwa Cosmas. Niko hapa. Tuko hapa hii area ya Kware. Tunamshukuru Mungu. Sasa niko na hii kazi ambayo ni kazi ya butchery, mtaiona tu, mtaoneshwa hapo kwa video. Ni kazi mzuri tu, lakini niko Rose ameniambia kwamba niwaambie kwa sababu gani nauza. Nataka kusafiri nje, kuna kazi nimepata huko. Na nikaona ya kwamba nikiacha hii kazi, ya kwamba nikiachia mtu maybe aniangalie haitakuwa safe, maana anajua kazi ni mwenyewe. Kwa hivyo nimeamua ya kwamba nimeamua niuze, ni kazi mzuri tu. Nimeamua niuze, mwenye atakuwa available, mwenye atafika wa kwanza, ya kwamba nimeamua kwamba mtu huyo nimpe hiyo kazi ili ya kwamba imboost kwa maisha. Ni butchery nilianzisha, niko na miaka karibu 4 tangu nianzishe, miaka 4 miaka 5. Na ya kwamba iko na pesa mzuri tu, iko na faida. Nitaonyesha record, maybe mkitaka record kwa inategemea. Kwa hivyo weekend tulikuwa tuna manage hata kufika elfu kuanzia 20 something, 20 to 25, kukiwa na kazi tunafika 30. Weekly tunaanzia pale 17 mpaka 20 something. Kwa hivyo ni kazi mzuri tu, nitaonyesha record. Alafu mahali ipo ni mahali safe. Kuna niko opposite to supermarket mahali ambayo supermarket yenyewe itaonyeshwa na kwa kamera, muweze kuiona. Kwa hivyo kwa mahali safe, na huku kuna mapolisi, ni area imejaa mapolisi. Kwa hivyo kwa safe security iko sawa, na kuna watu wengi sana. Kwa hivyo maybe ya kwamba mkirekodiwa mtaweza kuoneshwa. Kwa hivyo ya kwamba tunataka yule mtu anafika kwa haraka aweze kupata hii pahali, maana ni kazi mzuri. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa hayo. Mimi nimefika hapo Rose.
Kwa hivyo sasa watu wangu mmesikia, nataka niwaonyeshe records. Na hiyo vitu zingine watu wanasemanga hawajaonyeshwa, hawajaonyeshwa. Kila kitu unakuanga imewekwa. Sasa hata nitawaonyesha kila siku anatuanga ameandika ile nini anauza. Unaona sasa kama hii si unaona hii ni
Ilikuwa Saturday. Weekend.
ilikuwa Saturday, eh? Ilikuwa Saturday 29,300, 29,300. Na ukiona kwa hii iko na 22,940. Ukikuja kwa hii iko na 18,150.
That was Monday.
Hiyo ni Monday. Mnajua hata Monday hakunanga kazi sana, but ni pesa mzuri. Hii iko na 22,600. Hii iko na 18. Natakanga nionyeshe ndio msiseme kumekuwa kumeenda. Unaona hii? Hii iko na 18,970. Hii iko na 17,000. Hii iko na 34 to 20. 5 650. 25 650. Yaani kila kitu inawekwa, kila kitu inawekwa.
Record iko sawa.
Hizi ni records. Hii iko na 22,990. 22,990. Hii iko na 13 8 8 10. Huwezi uza less than hiyo. Hii iko na 16,500. Hii iko na ilikuwa 19,985 tisa.
2023.
Imeandikwa vibaya. Hii iko na 24,120. Hii iko na 25 na 50. Hii iko 24,115. Lazima niwaonyeshe kila kitu ndio watu wasikue na naona. Hii Iko na 16,370. Hii iko na 16,370.
That was on a Monday.
Hiyo ni Monday. Hii iko na 470.
Record.
Tunaona mpaka ndege. Sasa imeshika kushika. Na tunaingia December, msisahau. Hii iko na 18,600. Hii iko na 18,600.
Mingi.
Hii iko na 13,600. Hizo ni weekdays. Weekend ndio inakuanga imeshika kweli kweli. Hii iko na 15,780. Hii iko na 15,920.
Mingi sana hizi hizi.
Ni mingi, ni mingi, hata hatuwezi maliza kwa sababu iko na miaka. Si unaona iko na 22 na 15 bob. Hii iko na 19. Hii iko na 20 505. Yaani rekodi zote siko hapa. Rekodi zote siko hapa. Tunaona venye nafanya vizuri. Hiyo ni 17, hii ni 18. Hii ni 21 270. Lazima unajua tunataka kuonyesha watu ndio muamini chenye mnaambiwa. Naona hii ni 13,780. Hii ni 1120. Hii ni 16,400. Hii ni 22. Hii ni 22,000. Tunaona? Hii 21,900. Hii kitabu imejaa na kuna zingine sasa. Unaona? Hizi zote tunaona kama iko na 19,000. Hizi zote ni zile zinauzangwa pande. Pande. Na labda unaweza kuwa uko na kismati yako, unaweza kuwa unauza hata zaidi ya hiyo. Inalingana. Naona ni 19,450. Sasa kila kitu imekaa miaka mingi, ni butchery inajulikana. Hata sasa hii ina run, iko na kila kitu. Wanapika nyama choma, wanapika fry, wanapika chemsha. Hizo sasa tutawaonyesha. Mnaona watu hii place yote ni watu wanakaanga hapa wakikulia hapa. Ukitaka kuonda chakula pia unaonda, unaletewa penye huko. Wanauza nyama mbichi. Huwa wana supply.
Asa sana.
Wana supply pia. Kama uko pahali unahitaji nyama na bei poa, unajua ukichukua mingi unauziwa na wafanyia na bei ya wholesale.
Eh.
Unaletea unaweka kwa fridge. Kama uko na tuseme kama uko na kama sherehe hivi, uko na kama birthday, vitu kama hizo, unaweza ukampigia simu pia akuletee. But kipata mtu wa kununua pia yeye tutakuja tu kumuadvertisia.
Eh.
Huyo mwenye la, huyo pia hiyo nita advertise for free, free of charge. Mwenye atakuja achukue, mtaniambia kama atakuwa ametokana na hii platform. Lakini inafanya vizuri sana, kila kitu iko, hakuna kitu yenye haiko. Na inarani vizuri sana. Ukikuja hapa saa hii ni vile kuko asubuhi, ni mapema, saa hii ni saa 2.
Eh.
Na unaona sasa saa 2 saa hii watu hawajanini. Tuliona tukikuja afternoon watu watakuwa wamejaa sana, watu watakuwa wamejaa na si vizuri kuonyeshana kila mtu.
Eh.
Unajua sasa customer wengine labda mtu amekuja tu atulie tulie na unamuweka kwa mitandao, unaona? Hatungekuja mchana, lakini ina run, iko na watu wengi sana, iko na customers, kila kitu iko sawa. Kwa hivyo labda kama kuna kitu ungependa kuongezea hapo.
Eh. Alafu pia kuna kuanga na kuna maybe kwa mwezi hiyo mashirika inaweza nipatia kama 30 kg. Unaona? Inaweza nipatia kama 30 kg ama 40 kg. Kwa hivyo kutoka pale tunakuwa wananiandikia cheki after every end month wananiandikia cheki. Pia hapa kuna hospitali ambayo Uhuru, rais ambayo alitoka alifungua hapa nyuma level 4. Kwa hivyo inakuwa hiyo hospitali pia inanipea kazi. Kuna pia post ziko hapa wananipea kazi. Kuna hospitali nyingine inaitwa St. Mary's iko hapa tu karibu. Kuna mashule hapa wananipea kazi sana. Kwa hivyo sasa sana sana hata mwezi ikiisha ndio sasa pesa inakuanga mzuri. Ndio tunapatanga hizo maoda kwa sababu ya kulipa. Tunaandikiwa cheki mambo kazi huku wanaoda nyama wanakuja kula saa 7. Kwa hivyo ni kazi mzuri, mtu mwenye atafanikiwa kwanza inamhakikishia kwamba atakuwa amepata biashara mzuri.
Tena biashara ya kudumu. Alafu pia vile Rose amesema itakuwa ni mzuri sasa, atakuja kuadvertise pia free, aseme ya kwamba kuanzia saa hii ni mimi niko na hii kazi. Kwa hivyo mtu yeyote akiwa na order anapeana namba yake, itakuwa mzuri sana. Kwa hivyo namshukuru Mungu tumefika hapo.
Kwa hivyo mmesikia, onda ni mingi, watu ni wengi. Zile onda zote zenye alikuwa anapeleka, atakupeleka pale, akuintroduce pale, ndio wale watu wajue bado ni yeye anapeleka vitu pale, utauza tu na jina lake, unaona? So kama kuna mtu angependa kukuja kuna mtu angependa kuchukua hii butchery, itakuwa smart sana na atakupeleka pale. Hizo za kanisa zote atakupeleka pale, awaambie wewe ndiye unaendelea nayo. Kama ni hiyo hospitali, hizo hospitali zote na hizo shule zote zenye alikuwa ana supply nyama, bado atakupeleka mashimo yote pale penye anaendeanga na wholesale bei smart, atakupeleka pale, Atakupeleka kila pahali, si ni kweli?
Ni kweli.
Atakuonyesha mashimo yote. Unajua sasa yeye vile anaenda hivyo sasa yenye kuko sasa, lazima atakuonyesha kila kitu, utabaki ukiendelea nayo, ndio at least kila kitu itakuwa sawa. Kwa hivyo kama unahitaji, unaweza ukanipigia simu nikuconnect na yeye, yeye ndiye mwenyewe, nikuconnect na yeye ndio muweze kununuana. Bei ni kuongea, iko smart sana, iko opposite supermarket, ni place iko smart, place iko safe, kila kitu iko sawa. So kama wewe unahitaji, nitaweka namba yangu pale, unaweza kunikuleta ujionee, akuconnect na wale customers wake wote penye anapeleka na kila kitu atakuonyesha. Pale penye anaendea na bei ya wholesale atakuonyesha. Kila kitu atakuonyesha. Kwa hivyo watu wangu, asanteni sana. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike na kuturn on hiyo notification in case tukiweka kitu kingine iweze kukufikia. Kama suri kama hii isikupite. Labda utapata kazi nyingine na uso hapo, mtu amepata chance yake ya kwenda nje, biashara imekuwa smart. Huwezi linganisha hapa Kenya na huko nje. Sasa yeye amepata chance ya kwenda nje, labda ataconnect mtu mwingine pale.
Ni
Ukishafika huko, si utaconnect mwenzako.
haina shida.
Yeye amejiprepare kila kitu. So ndio maana anaiuza kwa sababu hana mtu wa kuachia. Unajua biashara saa zingine natakanga mwenyewe. Huwezi ukachukua mtu tu muachie, utapata na stress sababu hautaelewa nini inaendelea. So ni vizuri unauza, unaenda unaanza.